Nipo na dada zangu hapa hivi sasa, swali ni moja tu. Hivi ikitokea umepewa jinsia ya kiume, kitu gani utatamani kuanza nacho? Nianze na madam hapa mkono wangu wa kushoto. Madam, vipi?
Poa.
Swali si umelisikia?
Ndio.
Ehe, umepewa jinsia ya kiume leo, kitu gani utatamani ukifanye?
NITAWAZAGAMUA.
We. Ehe, madam, umepewa jinsia ya kiume leo hii hapa, ni kitu gani kitakuwa cha kwanza kabisa wewe kukifanya kama ukipewa jinsia ya kiume?
Mi natamani kuwa na mwanamke mzuri, awe na nywele. Mi napenda nywele jamani, napenda awe na nywele ndefu.
Wewe hapo wewe cha kwanza kabisa ni ndoa, ina maana unatamani uoe.
Yes, natamani nioe, nitulie na mwanamke wangu ndani. Pia sitaki mwanamke wangu afanye kazi.
Unataka afanye nini?
Akae ndani atulie, yani awe wa kwangu tu mimi nikitoka kazini, yani nitampa kila kitu anachokitaka.
Tumalizane na madam wa mwisho kabisa hapa. Ehe, madam, umepewa jinsia ya kiume leo, kitu gani cha kwanza utakifanya kabisa?
Cha kwanza kabisa, nitajitahidi tu kuwa baba bora.
Utajitahidi uwe baba bora, ina maana sasa jinsia ya kiume ndo mwanaume tayari.
Eh, ndo mwanaume.
Oh, kama ulivyowasikia ndo majibu yao. Kasema watoto 2000 atapita nao balaa. Madam anatamani aoe ndo pap. Yaani hata utaka sijui masuala nini, kapewa jinsia ya kiume, cha kwanza kabisa ni ndoa. Madam anasema atakuwa baba bora. Asanteni sana sana sana.